Hamjambo, karibu sana tuweze kuongelea mambo machache kuhusu klabu yetu pendwa ya Manchester. Rasmi sasa Michael Carrick anaenda kuwa kocha mpya wa Manchester United. Kwa muda gani? Je, anaweza kupa mkataba wa kudumu? Kwa nini wamemchagua Michael Carrick baada ya Ole Gunnar Solskjaer? Vipi mfumo ambao Ruben Amorim anatumia itakuwaje kuhusu Carrick na ukilinganisha na mfumo ambao alikuwa akitumika zamani? Vipi wachezaji ambao walisajiliwa na Ruben Amorim? Je, Michael Carrick na kocha akikuja baadaye watawatumia ama itakuwaje? Na pia vipi kuhusu kapteni? Taarifa ni kwamba huenda Bruno Fernandes akaondoka mwishoni mwa msimu huu. Jambo, habari za wakati huu, karibu sana United Red Press. Leo nimekuwa na changamoto sana ya kamera. Nafikiri ukiangalia hapo utaona kama kuna giza, kama unaona giza. Nafikiri leo kuna changamoto nyingi. Nimeschedule video ya kwanza ikashindikana, kamera inaleta mambo ya ajabu ajabu hapa. Na hapo ukiangalia nafikiri mnaona kama giza, mnioni vizuri. Nina changamoto kidogo ya kamera, lakini nitajaribu kusort vizuri. Nafikiri mambo kesho yatakuwa mazuri. Kwa hiyo naomba radhi kwa hilo, lakini naomba mniambie kama mnanisikia na angalau kuniona kidogo, nitashukuru kwa hilo. Tuweze kuongelea habari hiyo. Dakika moja hivi iliyopita kumekuwa na official information kutoka kwa klabu ya Manchester United ambao wametangaza rasmi kwamba Michael Carrick anarudi akiwa kama kocha wa muda wa Manchester United, na pia anakuja na wasaidizi wake ambapo ni pamoja na Steve Holland, Jonathan Woodgate, Jonny Evans pamoja na Travis Binnion ambao wote hawa watakuwa wakifanya kazi pamoja na Michael Carrick. Lakini pia Darren Fletcher ambaye alikuwa ni kocha wa muda kwa kipindi hiki cha mechi mbili zilizopita dhidi ya Brighton na mechi nyingine iliyopita, basi anarudi kuendelea kuwa kocha wa timu ya chini ya miaka 18. Kwa hivyo ni rasmi, Michael Carrick sasa hivi ni kocha rasmi wa Manchester United na ataendelea kuwepo hadi mwisho wa msimu huu. Kwa nini walimchukua Michael Carrick badala ya kumchukua Ole Gunnar Solskjaer? Tuanze na hilo, tuongelee hilo. Baada ya hapo tuongelee mfumo ambao Carrick anatumia ukilinganisha na wachezaji ambao Ruben Amorim aliwasajili, lakini pia tuongelee taarifa muhimu sana kwamba Bruno huenda amechoka na yale ambayo yanaendelea Manchester, huenda akaamua kuondoka. Asante sana bwana John Nathaniel ananiambia ananisikia vizuri. Asante sana kwa komenti yako. Lakini pia kuna ananiambia Sharif kama anaonekana, na samahani sana kamera yangu leo haiko sawa na mwanga uko fresh. Nimejaribu kufanya mara nyingi, lakini naona kuna changamoto kidogo hapa za kiufundi, kwa hivyo natarajia kwamba nitasort alafu kesho mambo yatakuwa mazuri. Kwa hiyo naomba radhi kwa hilo, angalau tuweze kupata nafasi ya kuzungumzia hilo. Sawa. Kwa nini wamemchukua Carrick badala ya Ole Gunnar Solskjaer? Taarifa ni kwamba kulikuwa kuna mazungumzo mengi sana, na katika klabu wanasema kwamba moja ya sababu ambazo zimefanya Carrick achaguliwe badala ya Ole Gunnar Solskjaer ni kwamba alitaka kuja na timu yake ya wafanyakazi, jambo moja. Lakini jambo la pili, alitaka bonus endapo timu itafanikiwa kwenda kwenye Champions League mwakani. Aliwaambia kwamba mimi ninakuja hapo, nitahakikisha naiweka timu mashindano ya Ulaya mwakani, lakini pia nikifanya hivyo lazima mnilipe bonus, lakini pia nipate kazi hii, mnipe iwe kazi ya mkataba wa kudumu. Na hilo likaonekana kwamba itawapa kidogo pressure klabu kumlipa na pia kulazimika kumpa mkataba wa kudumu. Lakini Michael Carrick alikubali kwamba hii inaweza ikawa kazi ya muda tu. Kwa hivyo ikiwa nitafanya vizuri, ikiwa mtaamua kunipa mkataba sawa, ikiwa mtaamua kuniondoa na kuleta kocha mwingine pia ni sawa tu. Kwa Carrick alikuwa ni mtu ambaye yuko flexible. Nafikiri klabu imeamua zaidi kwamba itakuwa ni vema kwenda na Michael Carrick badala ya Ole Gunnar Solskjaer. Maoni ni mengi tofauti tofauti, sijui wewe unaonaje kuhusu jambo hilo, lakini naomba nikwambie kwamba Carrick alikuwa kocha mkuu wa Middlesbrough ambaye aliondoka miezi michache iliyopita, na kule alikuwa akitumia mfumo wa 4-2-3-1. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ataenda mfumo ule ule ambao Ole Gunnar Solskjaer alikuwa anatumia. Sasa ukilinganisha aina ya wachezaji ambao tunao sasa na ukilinganisha wachezaji ambao Ruben Amorim aliwasajili na mfumo huu wa Michael Carrick, itakuwaje? Kabla hilo, naomba nikusomee tangazo ambalo limetolewa na klabu ya Manchester United leo dakika mbili hivi zilizopita, saa 4:15 hivi, wametoa tangazo kwamba klabu ya Manchester United inafurahi kutangaza kumteua Michael Carrick kama kocha mkuu wa timu ya wanaume, timu ya kwanza ya wanaume mpaka mwisho wa msimu huu wa mwaka 2025-26. Michael Carrick amecheza michezo 464 akiwa kama mchezaji wa Manchester United.
Ameshinda mara 5 Premier League, lakini pia ameshinda FA Cup, ameshinda makombe ya ligi mara 2, na pia ameshinda kombe la Champions League, lakini pia ameshinda UEFA Europa League, lakini pia ameshinda kombe la klabu bingwa dunia. Alijiunga kwa mara ya kwanza na timu ya wakubwa akiwa kama kocha msaidizi, ambapo alifanya kazi mwaka 2018 baada ya kustahafu na kufanya kazi chini ya Ole Gunnar Solskjaer pamoja na Jose Mourinho. Basi baada ya kuondoka pale Manchester, Carrick alifanya kazi katika sehemu kadhaa, lakini pia na sasa hivi klabu imeamua kumpa muda wa kuwa kama kocha muda hadi mwishoni mwa msimu huu. Mchezaji huyu wa zamani wa timu ya taifa ya England alikuwa kocha pale Middlesbrough kwa mwaka miwili na nusu ambapo alimaliza nao mwaka 2022 mwezi wa 10. Haya ndiyo ambayo Carrick alitaka kusema. Amesema kwamba kupata pendeleo hili na jukumu hili la kuongoza Manchester United kwangu mimi ni heshima kubwa sana, na najua kitu gani kinatakiwa ili kuweza kufanikiwa hapa, lakini kwa sasa ni kujaribu kusaidia timu na wachezaji kufikia viwango vile ambavyo klabu inatarajia. Tunajua kwamba kikosi hiki na wachezaji hawa wanaweza kufanya mambo makubwa ikiwa tutawatumia vizuri. Nimefanya kazi na baadhi ya wachezaji hapa na wengine wananifahamu vizuri sana kwa miaka iliyopita, na pia ninawahakikisha kwamba nawaamini katika ubora wao, katika vipaji vyao na pia katika ujitoaji wao. Kwa naamini kabisa kwamba tunaweza kufanikiwa pamoja. Hata hivyo, bado kuna mengi ya kupigania msimu huu. Lazima tusikate tamaa, lazima tusimame pamoja, tushirikiane tukiwa kama timu ya wachezaji pamoja na mimi, ili kuona kama tunaweza kuwapa mashabiki performance ambayo wanastahili. Jason Wilcox, mkurugenzi wa masuala ya soka, amesema kwamba Michael ni kocha mzuri sana na anafahamu kabisa kinachohitajika kuwa kocha wa Manchester United. Yuko tayari kuisaidia timu hii na vipaji tulivyo navyo kuifikisha kule ambako tunataka kwenda. Kwa hivyo Carrick anajiunga rasmi na klabu ya Manchester United. Mfumo wake ni 4-2-3-1 kama ule mfumo wa Ole Gunnar Solskjaer. Kwa hiyo tuangalie wachezaji sasa ambao wanatumia Ruben Amorim na Carrick itakuwaje? Nadhani itakuwa ni wale wale kule nyuma, nadhani kuna uwezekano mkubwa sana De Ligt, Maguire, Leny Yoro bado wataanza kucheza. Kwenye midfield hapo ndo tofauti ipo hapo. Nafikiri badala ya kuona Ugarte, Casemiro akianza, I expect kuona Kobbie Mainoo akiwa anaanza mara nyingi kwenye midfield kwa sababu aliwahi kumzungumzia kwenye podcast ya Rio Ferdinand jinsi ambavyo anamkubali sana Kobbie Mainoo. Kwa hiyo kwa wale ambao mlikuwa mnapiga sana kelele kuhusu Kobbie Mainoo, basi huu ni wakati wenu sasa, kwa sababu Kobbie Mainoo katika uongozi wa Michael Carrick atapata nafasi kubwa sana pale mbele. Naamini kama Bruno Fernandes ataenda kuanza, changamoto iko kule mbele kabisa. Naamini pia Matheus Cunha ataanza upande wa kushoto, hiyo ni guaranteed, lakini pia naamini upande wa kulia Amad kwa sasa ni yuko kwenye kiwango bora zaidi. Sioni kama kuna kocha ambaye atakubali kumweka Amad bench. Kwa hiyo naamini kikosi cha kwanza Amad upande wa kulia ataanza moja kwa moja. Changamoto inabaki kule mbele ambao tuna Joshua Zirkzee, tuna Rasmus Højlund, tuna Benjamin Sesko pamoja na Mason Mount. Kwa hiyo watu wanasema kwamba Bryan Mbeumo huenda akacheza kama namba 9. Amewahi kucheza namba 9 akiwa pale Brentford na amefanya vizuri sana. Kwa watu wanaona kwamba ni mtu ambaye maybe Michael Carrick anaweza kaamua kumtumia kama namba 9 alafu awe ana rotate pamoja na Benjamin Sesko. Lakini pia naomba nikwambie kwamba kama umeangalia mechi za hivi karibuni za Darren Fletcher, hizi mbili za karibuni, Sesko amekuwa bora sana, anafanya movement nzuri, lakini pia amefunga magoli matatu katika mechi mbili zilizopita. Kwa hivyo kuna kitu ambacho ameweza kukionyesha ambacho naamini kabisa kitaweza kutufikisha mahala ambapo tunataka kwenda. Maoni yangu ni nini kuhusu uteuzi wa Michael Carrick? Mimi kwa maoni yangu nadhani Carrick, Ole Gunnar Solskjaer wote ni sawa tu. Mimi sasa hivi ningeweza tu kuchukua mtu yoyote ambaye yuko tayari kuja Manchester. I don't care. Tumefanya makosa kumfukuza Ruben Amorim, tulifanya makosa kumfukuza Erik ten Hag na sidhani kama klabu inaelewa anachokitaka. Kwa hiyo mimi kama mshabiki wa Manchester, lakini pia kama mfuatiliaji wa klabu hii, mimi nilishasema kwamba nitamuunga mkono kocha yoyote yule maadamu ni kocha mkuu wa Manchester United. Kwa sasa kocha wetu ni Michael Carrick na lazima tumuunge mkono, na mimi nitamsupport mpaka pale ambapo itafika mwisho. Mimi naamini kabisa tatizo la Manchester sio kocha. Tatizo la Manchester ni uongozi. Kwa hivyo hata Carrick naamini baada ya mechi mbili tatu atafeli, atakuja mwingine atafeli. Kwa hiyo mimi I don't care, kwa sababu mwisho wa siku huyu ni kocha wetu ambaye tumemchagua. Hata akileta kocha gani, hata akileta Minziro leo aje awe kocha wa Manchester, as long as ameteuliwa kuwa kocha wa Manchester, mimi nitamsupport kwa sababu ndio kocha wetu, na sisi kama shabiki jukumu letu ni kuunga mkono klabu na makocha waliopo na wachezaji kuona kama tuombe tu kwamba wanaweza kutufikisha kule ambako tunataka kwenda, lakini sioni kama kuna potential kubwa sana kwa Carrick kufanya kitu cha ajabu sana. Lakini Solskjaer nilikuwa naamini kama vile anaweza akatufikisha top 4 kwa aina ya, kwa sababu Solskjaer hujui nafahamu kile ambacho amewahi kukifanya, na nikiangalia aina ya wachezaji tulionao sasa hivi kwa sehemu kubwa ni kama vile wana favor zaidi mfumo wa Ole Gunnar Solskjaer na Carrick kuliko mfumo wa Ruben Amorim, kwa sababu sasa hivi ukiangalia kama ni back four tayari tuna mabeki wengi wa nyuma, lakini pia kwenye wings tuna watu wawili upande wa kushoto na kulia. Changamoto inabaki tu kwenye midfield. Kwa hiyo ni angalau kidogo ni mfumo ambao unatufanya tunaweza kuwatumia wachezaji tulionao kwa wingi zaidi, yani kwamba Kobbie atacheza, Zirkzee atacheza, Mount atacheza. Kwa hiyo tukiwa fit wote, I think ni mfumo ambao unatupa angalau depth kubwa, kwamba kwa mfano ukiangalia kwenye upande wa mawinga, maanake tutakuwa na Cunha, tutakuwa na Shalesi, tutakuwa na Bryan Mbeumo, tutakuwa na Amad, au tayari ni wanne kwenye nafasi mbili. Kwa hivyo at least we can rotate. Kwenye upande wa mbele pale tutakuwa na Sesko peke yake ambaye ndiye anakuwepo, labda na Chido Obi kidogo, lakini pia Joshua Zirkzee pia anaweza kutumika pale. Kwa at least we can rotate. Pale juu Mason Mount, Bruno Fernandes, we can rotate pale. Changamoto inabaki kwenye midfield. Sababu kwenye midfield mtu muhimu pale anabaki Casemiro, Ugarte na Mainoo peke yake. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu pekee ambayo ina changamoto. Kwenye upande wa kulia ukiangalia kuna Mazraoui, kuna Dalot, we can rotate. Ukiangalia upande wa kushoto kuna Malacia, kuna Luke Shaw, kuna Patrick Dorgu, we can rotate upande ule. Angalia katikati pale kuna Harry Maguire, kuna De Ligt, kuna Heaven, kuna Leny Yoro, kuna Martinez. Kwa hiyo ni mfumo ambao kwa kusema kweli kunatupa options nyingi za kutumia wachezaji kuliko ile mfumo mingine ambayo alikuwa anatumia Ruben Amorim. Kwa hiyo guys, tumunge mkono kocha wetu ndo huyo, tuone kama itakuwa vizuri sana. Brian anasema ni sawa kaka, wameoma Carrick juu anakubali kuondoka baada tu ya msimu kuisha. Vipi kama wanataka msimu uishe wajikeep busy kumtafuta kocha kudumu akose kusajili tena? Hiyo pia ni tactic ambayo nafikiri wanaitumia pia. Hata msimu huu unaona wameamua kwamba wao wanatafuta tu kocha, dirisha inafungwa, hatuna usajili ambao unafanyika sana. Manchelo Trasco, it has been a while, kweli kumepotea muda mrefu sijakuona, lakini karibu sana. Anasema kwamba anasema aliniambia kabla ya AFCON kwamba bila Ama na Mbeumo hatutoboi. Do you believe me now? I believe the you, na sasa hivi nakuamini na hilo mimi pia nilijua kwamba hatuwezi kutoboa bila Bryan Mbeumo na Amad Diallo. Guys, hakuna tetesi ya Meli Abdu. Tetesi iliyopo hapa ni kwamba taarifa ambayo nimesoma jioni ya leo ni kwamba kulingana na Pete Hall wa iPaper Sport imesema kwamba Bruno Fernandes amechoka na mambo ambayo yanaendelea ndani ya Manchester bila kuwa na project, bila kuwa na mradi maalum, na ni kama tu klabu inaendeshwa ovyo ovyo. Kwa hiyo watu wengi leo wameanza kuandika kwamba Bruno Fernandes anaweza akaondoka mwishoni mwa msimu huu kwa sababu anaona kabisa Manchester ni kama imefeli na hao ni kama inampeleka mahala ambapo inaweza kwenda. Hii kitu nimewahi kukisema miaka miwili iliyopita kwamba kuna siku Bruno atachoka, ataondoka, na inaanza kuwa kweli sasa hivi. Kwa nafikiri mimi siwezi kumlaumu. Nadhani Bruno alitamani sana kufaulu akiwa Manchester, lakini klabu yenyewe haimpi support kwa mwisho wa siku. Nadhani pia ni bora aende sehemu nyingine angalau apate hata makombe makubwa, na mimi sitamlaumu akiamua kuondoka. Damian Kajiba anasema Carrick sio mbaya, ila hawezi kujitoa sana kama Ole kwa sababu yeye amekubaliana na viongozi wanaotaka na hata mtaki mkata. Okay, hii ndio point ya msingi sana ambayo ameandika hapa Damian Kajiba. Asante sana kwa kukumbusha hilo. Hiki ndio kitu ambacho lazima tukitambue. Carrick amekubali ku bow down, amekubali kukubaliana masharti ya wamiliki na viongozi ambayo si masharti mazuri, tofauti na Ole Gunnar Solskjaer. Kwa hiyo Carrick atakuwa anaendeshwa vizuri na hawa wamiliki. Kwa hiyo hata wakimwambia tusajili, hata nao tu hivyo hivyo. Hiyo ndio kidogo ndio kitu pekee ambacho nakiona kwa upande wa Carrick. Tofauti na Ole Gunnar Solskjaer. Asante sana bwana Juma Idrisa, lakini pia Amili Abdi anasema tofauti wa aliyekuwepo na huyo ni yupi? Ni mfumo tu. Na pia Ruben Amorim alikuwa ni mtu wa project ambaye alikuwa anaamini kwamba anatutengenezea project ya muda mrefu. Carrick anakuja kwa ajili ya miezi 4 tu. Okay. Midfield ana ni Brian anasema kwamba ni juu ni kama wanaona kama watapata kocha wa kudumu kwa sasa, watasumbuliwa sana naye akihitaji players pamoja na kelele za mafans. Yeah, Brian, point ambayo unaongea ni point ya msingi sana. Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo klabu inayo. Wanatafuta kocha ambaye wanaweza kumudu vizuri. Manchoro Trasco anasema tatizo sio kocha, believe me, kumtoa Amorim ni kosa kubwa sana kwa kila kocha anayekuja atataka kuwa na timu na wachezaji tofauti, na hapo ndipo tunapokuwa tunafita first 11 kila kukicha mpaka mwisho. Ni kweli, manake kile ambacho Ruben Amorim alikifanya kinafutika, tunaanza na upya. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto kubwa ambayo naiona.
Sesko ni mtu akimtengenezea nafasi za kutosha atafunga sana. Ni kweli kabisa. Asante kwa maoni yako. Brian anasema Sesko ni bora kwa sasa, lakini itakuwaje sasa na Mbeumo na Amad, they must be in first 11. Guys, naomba Brian nikwambie kitu kimoja pamoja na wengine ambao wanatazama hapa. Sisi hatuzuiwi kuwa na kikosi bora. Man City leo wana Jeremy Doku, wana Savinho, wana Phil Foden, wana Rayan Cherki, wana quality ya yani benchi la Man City ukipewa sisi tunachukua ubingwa vile vile. Kwa hiyo I think na sisi tunahitaji pia kuwa namna hiyo. Kwa hiyo sioni kama kuna tatizo ikiwa tutakuwa na Bryan Mbeumo, Amad, Mount na nani wote wako fit. Maana yake ni kwamba tunaweza kurotate. Tunakuwa na benchi ambalo lina nguvu kuliko tu tunakuwa na kikosi kimoja ambacho mtu akitoka tu akienda AFCON akiumia tayari inakuwa ni changamoto kubwa sana. Man City ni moto bora tukipata, lakini haidhuru, still waiting and see hiyo next game. Next game Man City, na ndo hiyo ndo changamoto ambayo anayo kubwa sana. Carrick anaanza na Manchester Derby Jumamosi. Lakini kaka, hapa tunasema kocha sio shida, ambao ni ukweli, ila hawa watu hawa wakuu hawaitambui hilo. Sasa no, wanalitambua, lakini hawataki tu kukubali makosa yao, na pia wao wanaangalia zaidi faida za kifedha ambayo kwao inaendelea tu kuona. Nadhani hiyo ni changamoto kubwa. Amiri Abdas Ten Hag alikuwaga hafai, jibu ni alipoenda Leverkusen. Sana sana kwa maoni yako, back four tunafungwa na Brighton. Shida sio back four mzee, shida sio mfumo, shida ni uongozi. Vipi hii habari na ukweli juu ya Baleba kuja Man U? Baleba atakuja Man United lakini mwezi wa sita baada ya dirisha la kiangazi, sio sasa hivi. Bruno wish aende Madrid akapate kushinda chochote. Hata mimi natamani Bruno aende Bayern au Madrid angalau apate kushinda kikombe kikubwa. Ila Bruno anaongea ukweli kwa sababu bidii yake ni kama inakuwa misused, na hii issue ya Bruno inaweza kutupeleka wachezaji wengine kuogopa kujiunga na klabu hiyo. Yeah, hiyo ni kweli kabisa. Bruno yes, akwende ile tushuke daraja tukome. Sawa. So guys, mimi kwa leo na machache tu, ningependa angalau niwapitishe kwenye hiyo habari mpya. Alafu Fletcher amerudi kule kwenye timu ya 1 under 18. Tazungumzia tena hapa kesho. Endelea kusubscribe, endelea kulike na kutuachia maoni yetu, lakini pia usiache kutufuatilia Instagram, X, TikTok, Facebook, kote huko jina ni hilo hilo United Red.